Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ligi yetu huwa inaongozwa na sheria kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania pamoja na Ligi Kuu, ambapo bodi ya ligi huwa inatoa sheria kwa ajili ya kuziongoza mechi zote za ligi kuu, lakini pia na kwenye masuala mazima ya usajili. Sasa kitu ambacho kimezuka kwenye siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii ambapo kimekuwa gumzo kubwa sana ni kuhusiana na usajili ambao Simba Sport Club ameufanya kwa kusajili goalkeeper kutoka pale nchini Brazil ambaye anajulikana kwa jina la Jefferson Luiz. Sasa mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans Simon Patrick kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko ambalo limezua maswali mengi sana kuhusiana na hatima ya goalkeeper huyu. Je, huenda asicheze kwenye ligi yetu ya Tanzania kutokana na sheria ambavyo zinaeleza? Ameandika hivi: kanuni ya 62 kifungu cha 4 kanuni za ligi kuu toleo la mwaka 2022 inasema mchezaji wa kigeni anayeruhusiwa kusajiliwa kwenye ligi kuu ni yule anayecheza katika timu yake ya taifa ya nchi ya taifa lake au ligi kuu ya nchi husika. Mchezaji kutoka Amerika ya Kusini na Ulaya lazima awe anacheza angalau kuanzia ligi daraja la 3 kitaifa, kutegemea na mfumo kwa nchi husika. Mazingatio ya daraja mchezaji analocheza kabla ya usajili wake kwenye ligi ni kwa wakati husika au kipindi kisichozidi miezi 6 tokea ameachana na timu yake ya mwisho kwa mchezaji aliye huru. Mwisho wa kunukuu. Sasa kama mchezaji katoka kwenye ligi ya mkoa au ligi daraja la 4 huko Amerika ya Kusini, usajili wake utakuwaje hapa nchini? Naombeni kuelimishwa. Huyu ni mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans Simon Patrick, ambapo anauliza kuhusiana na hatima ya goalkeeper wa Simba Sport Club Jefferson Luiz ambaye ametokea kwenye ligi daraja la 4 kule nchini Brazil, na ukiangalia kanuni haziruhusu kusajiliwa mchezaji ambaye anakuja kucheza ligi kuu atokee ligi daraja la 4 kwa upande wa nchi za Amerika pamoja na Ulaya. Sasa swali linakuja, je, huenda goalkeeper huyu asidai kwenye timu ya Simba kwa sababu sheria ni kama vile hazimruhusu? Ligi aliyotoka au daraja la ligi ambayo alikuwa anacheza kisheria hairuhusiwi. Walao angekuwa anacheza ligi daraja la 3 au ligi daraja la 2 pamoja na ligi kuu, basi anaruhusiwa kuja kucheza Tanzania, lakini kwa sheria ambavyo zinaeleza goalkeeper huyu ni dhahiri shahiri kwamba haruhusiwi kucheza ligi kuu kwa sababu ni sheria ambazo zinambana. Kwa hiyo alikuwa anaomba ufafanuzi, na hili linasubiriwa kutoka kwa mamlaka husika ambao ni TFF pamoja na bodi ya ligi ambao wanaweza kutolea ufafanuzi zaidi kuhusiana na hatima ya goalkeeper huyu ndani ya ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu kama sheria inaeleza hivi, basi ni dhahiri shahiri kwamba goalkeeper huyu ni moja kwa moja anakosa nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini pia kwenye ligi yetu ya Tanzania. Walau basi anaweza kwenda kucheza ligi daraja la kwanza kwa sababu sheria haimruhusu. Nitaendelea kusogezea update zote kuhusiana na sakata hili kila saa, kila dakika. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili wa kwanza kuzipata habari zote.